Asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, kwanza napenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa ridhaa ya kuwa hapa leo na ametupa uhai ili tutumie kwa ajili ya kuwasaidia wengine kuvuka kwenye madaraja ambayo wameshindwa kuvuka. Leo ni siku ambayo tunagawa haya madawati 844 ambayo yametokana na mfuko wa Jimbo la Kawe wa kuchochea maendeleo. Tulipata fedha shilingi milioni 75 na senti kidogo ambazo ni maalum kwa ajili ya kusaidia Jimbo la Kawe kuchochea maendeleo. Na tuliamua kuzunguka kwenye jimbo lote kuangalia ni tatizo gani linalohitaji kushambuliwa kwa kasi na kwa haraka. Tukagundua kwamba baadhi ya shule zetu za Jimbo la Kawe watoto wanakaa chini. Ni aibu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya mjini kama Kawe kupata shule ya msingi watoto wetu wanakaa chini. Kwa hiyo tukaamua fedha yote ya mfuko wa Jimbo la Kawe milioni 75 na senti kidogo tuielekeze kwenye kutengeneza madawati. Tukatengeneza madawati 844 ambayo leo yako mbele yako kwa ajili ya kugawiwa. Sasa hii ni heshima ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaongoza ilani. Ilani yake inatekelezwa, na ukiona hivi ujue Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana, hasa kuzishusha hizi fedha kutoka kwenye serikali kuu ili zije ziwafikie wananchi huku chini. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, anastahili sifa katika jambo hilo. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu kwa hii kazi nzuri. Lakini pia katika kuzunguka zunguka tulipita shule yetu ya sekondari pale Bunju Sekondari. Wanafunzi hapo bado wanakaa chini, tunahitaji madawati zaidi ya 400 ili na wenyewe tuwaondoe katika adha hiyo. Kwa hiyo katika ratiba yetu ijayo tutashughulikia sana shule ya msingi sekondari Bunju ili na wao tuwaondoe pale chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa leo uko hapa na hili ndio eneo lako la utawala kichama, ni vizuri ujue kwamba kuna miradi mingine ambayo tunatekeleza katika jimbo hili. Tunatekeleza mradi wa ujenzi wa barabara kule kwenye kata ya Mbweni, mahala ambapo tunajenga barabara mbili, barabara ya Umoja pamoja na barabara ya Tanganyika, ambazo zote zinajengwa kwa kiwango cha lami zaidi ya kilomita 3.8 kuelekea 9, ambazo baada ya hapa tutakwenda kuzikagua. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwa kweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kwa ajili ya kuimarisha na kuleta unafuu wa maisha ya watu. Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti ni vizuri nikudokeze kwamba Mheshimiwa Rais amebadilisha baadhi ya regulations za fedha ya jimbo. Kwa hiyo kuanzia Disemba ijayo Jimbo la Kawe tutapata zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi na sehemu mbalimbali. Na hii ndiyo kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha maisha ya wananchi wake na Tanzania kwa ujumla inakwenda vizuri. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nataka nikukaribishe wewe kama mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi na mama yangu ambaye tangu mimi naingia kuwa mbunge wa CCM nimekuona wewe. Kwa hiyo nakujua wewe zaidi kuliko wengine. Atakayekuja mwingine kujaribu kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam ataitwa mama wa kambo, lakini wewe ndio mama mwenyewe. Jamani, sasa kwa heshima kubwa tumkaribishe mama mzazi. Watakaofuata zaidi ya hapo ni mama wa kambo. Mwenyekiti wangu, hebu tumpigie makofi mwenyekiti wangu. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa neema na baraka anazotupatia, kwanza uhai, afu mengine yanafuata. Ndugu Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani wote na waheshimiwa viongozi wote ambao mpo hapa, kwanza nimefungua utepe kuashiria kwamba madawati yako tayari kugawiwa. Kilichobaki ni mimi kunyanyuka kwenda kuwashika mkono wakuu wa shule kuwakabidhi madawati. Haitapendeza bila kusema neno lolote. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kupongeza kamati ya maendeleo ya jimbo kwa kuamua kutengeneza madawati.
Haya ambayo tunayaona hapa 844, ukizidisha mara tatu au mara nne, hiyo ndio idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wanakaa chini. Kwa hiyo napongeza hatua hii mlioichukua kwamba mnaenda kuwaweka watoto kwenye madawati. Madawati haya ukiyaona, haya madawati ukiyaona, unayaona yanaweza yakaachana, yaani kuharibika ni rahisi kama hatutayasimamia, hasa walimu. Watoto wakianza kupanda juu, wanashuka, wanapanda, linaachia. Kwa hiyo kwanza watoto waelewe kwamba haya madawati ni ya kukalia. Mmesikia watoto? Sio ya kucheza, kupanda, kushuka. Ukimwona mtu anafanya hivyo mnamkemea nyinyi wenyewe. Mnaonaje hilo? Vinginevyo yatakuwa yanabomoka, hapo utakuta kila shule ina store yamejaa mambao. Au nakosea wanafunzi? Kuna ma store yamejaa mambao. Hayo yote yalikuwa madawati, lakini kwa sababu hatukuyatunza yamepotea. Kwa hiyo tunakuwa kila siku na upungufu wa madawati, upungufu wa madawati, lakini madawati yalikuwepo. Laiti tungeyatunza upungufu usingefikia hivi. Kwa hiyo wito wangu kwa kweli, tutunze kidumu, si ndio?
Naam.
Kitunze kidumu. Na ninaomba kamati za shule na kamati ya maendeleo mtembelee hizo store, mtakuta madawati mengi yako store. Twende tukayaangalie yale madawati, zile mbao. Hizi square pipe ni rahisi mkizinunua kiwandani, mfanye mahesabu, mafundi tunao, ni square pipe ngapi tunazihitaji kurekebisha madawati yote ambayo yako store kwa maana ya vunjika vunjika. Na msiende kwa makandarasi, mwenye kwenye false account. Walimu wa shule wapewe fungu lao, watatafuta mafundi, watarekebisha. Hapo vipi?
Sawa.
Mheshimiwa Mbunge,
Naam.
kwanza nakushukuru kwa jinsi ambavyo umeingilia maeneo ambayo tuna shida nayo, elimu pamoja na barabara, yaani miundombinu ya inayotuwezesha kufanya mambo makubwa. Na kule ulikokutaja kulikuwa na kilio kikubwa cha barabara. Kwa hiyo hapo tunazidi kupata heshima kwa chama chetu. Tuendelee, tusiishie hapo, kuna mambo mengi. Na nataka nirudi tena kwenye elimu, tukishirikiana na wazazi kama jumuiya inayoshughulikia na elimu na kamati za shule. Mara nyingi kamati za shule zinakutana siku ya mahafali, lakini mwaka mzima watu hawaoni umuhimu wa kwenda kwenye kamati za shule. Ninawaomba tukutane na kamati za shule, tukutane na walimu, tuweze kusaidia ulezi wa watoto.
Mimi naitwa Janet Aniseti Mlenge, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Twiga, kata ya Wazo, tuko jimbo la Kawe. Tumefurahi sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wetu wa nchi, akishirikiana na jopo kubwa la mbunge wetu Gwajima. Kwa kweli kwa siku ya leo tumeweza kukabidhiwa madawati. Mimi kwenye shule yangu nimekabidhiwa madawati 60 ambayo naamini kabisa yatapunguza adha ya watoto kubanana kwenye madawati. Kwa hiyo ina maana naamini kabisa hapa nimesaidiwa na naamini kabisa watoto wetu watakaa kwa amani na zoezi la ujifunzaji na ufundishaji litaenda vizuri. Kwa kweli tunashukuru sana, serikali inapigania sana, na sisi kama walimu tuko tayari kutunza ya madawati na tuko tayari kutoa elimu iliyo bora kwa watoto wetu. Adha hizi zinapungua na tunazidi kumwombea maisha marefu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na jopo lake zima la viongozi. Tunashukuru sana hata jimbo letu la Kawe kuona kwamba hii ni jitihada nzuri na ni changamoto iliyokuwa kubwa kuiondoa na kuipunguza. Tunashukuru sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.